Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Sababu ya H Baba kufanya yote hayo ilikuwa nini pale Konde Gang mpaka akafanya hivi vitu vya kwanza kuhamahama?
Sababu za ndani kabisa sijajua, lakini nasikia H Baba kuna maisha fulani ambayo alikuwa anataka kuyaishi, na hayo maisha mimi ninavyojua ni harama kuyaishi. Ni lazima uyapambanie. Sio kirahisi rahisi tu upewe nyumba, kirahisi rahisi tu upewe gari, kirahisi rahisi tu, yani hamna maisha hivyo bro. Hata huko atakwenda aende sehemu yoyote hawezi kupata hayo maisha. Maisha ni lazima uyapambanie. Yeah. Na mfano mzuri mwenyewe umeona juzi tumeenda Mwanza tumekinukisha mzee.
Nimeona.
Pale pale kwao ndo utajua Konde mkubwa sana. Katimba pale pale Mwanza na kafanya balaa, na H kama upo unaona hilo balaa.
Sawa sawa.
Kwamba wewe ni mtoto mdogo tunakuja kwenu unafanya lolote.
Sawa sawa.
Yeah.
Na tumeona katika hiyo hiyo show ya Harmonize kule Mwanza, Dr. Kumbuka naye pia alikuwemo, ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria na akapanda mpaka stejini, na Konde Boy naye pia akampa shout out, akasema kwamba mwambie Kumbuka apeleke ujumbe kwa Kajala. Bwana, hii kitu imekaa kaa vipi?
Kumbuka ni mtu wetu, Kumbuka ni chama letu kwa muda mrefu sana, na ni kati ya watu ambao pia mimi nawakubali. Nimefurahi tukuona Konde ame respect Kumbuka, ametoa shout kwa Kumbuka. Kwa hiyo hana kitu kibaya pale, alikuwa analeta vibe tu kwa sababu ya mashabiki na nini. Unajua bana, ukiwa kwenye stage kuna baadhi ya vitu lazima uviongelee ili kuleta chachu, ili kuleta chachu ya kitu unachokifanya. Kwa hiyo hamna tatizo lolote, hamna kitu chochote ambacho kinaendelea. Na wala haina maana kwamba eti tunataka tumrudie Kajala, hapana, tumepumzika na mzungu wetu Brianna saizi. Bwana.
Na aliposema mtoto wa kizungu anamaanisha kwamba mtoto mtoto au mtoto Brianna.
Yeah.
Watu kidogo hapa walichanganya hizo mada mbili kwamba kuna mtoto mjomba anakuja.
Hiyo ni surprise, hiyo ni surprise bana. Kuna vitu vingine bana vya family siwezi kuviongea. Kama mwenyewe alishaongea basi mumuelewe kama yeye alivyoongea, lakini mimi siwezi kuongelea swala la mtoto wake.
Ndio. Sawa sawa. Na vipi tukirudi kwa upande wa H Baba sasa? H Baba sasa hivi kwamba akisema kwamba anataka kurudi kama iwe hapo mwanzoni, yani nyinyi mtampokea vipi yani kama watu ambao mnamsupport Harmonize?
Kwa mimi ninavyomjua Konde, Konde anaga roho mbaya bro. Konde hana roho mbaya. Kwa mimi naamini Konde atampokea, ila si mashabiki ndio tayari ameshatutoka moyoni. Yaani mimi kama mimi tena Braza Hamisi kokote uliko kama unanisikia, mimi hata ukirudi tena imani na wewe sina. Yaani siwezi kuwa na imani kama ambayo nilikuwa nayo mara ya kwanza. Sasa hivi siwezi kuwa nayo tena hiyo imani. Yeah.
Imani imewatoka kabisa.
Imani imetutoka, anataka kutuvua nguo na ameshaanza kutuvua nguo. Na sisi hatuogopi kwa sababu kama unakumbuka bro, kuna picha mpaka za utupu za Konde zilitokea hapa kati. Yote kutaka kumshusha, lakini mwisho wa siku still Konde bado yuko juu. Konde is number one na Konde ndo bado anashikilia muziki wa Tanzania mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Katika swala zima la kutaka kumshusha, unahisi kwamba H Baba kuna vitu anasema kwamba atakuja kuviweka wazi. Hili swala wewe unalizungumziaje kwamba kweli ataweza kumshusha Konde Boy?
H Baba mdogo sana kaka. Yaani ni mdogo mdogo sana. Hata mimi mwenyewe naweza nikabato na H Baba. Mimi tunaweza nikabato na H Baba, ataweza kumshusha Konde bana. Konde ana watu zaidi ya 200 mzee, wako nyuma huko, watu wanakula, watu wanafanya maisha yao kupitia yeye mzee. Sasa H Baba ni mtu mdogo sana, hawezi kufanya chochote kwa Konde Boy.
Kwa hiyo hivi vitu ambavyo anataka kusema kila siku amekuwa kama vile anadai kwamba kuna siri anataka aje kuiweka wazi.
Hana siri yoyote kaka. Yaani asiwadanganye watu. H Baba hana siri yoyote ya kumwambia Harmonize kwamba ati akiongea pale Harmonize atajisikia vibaya. Hakuna hiyo siri bro. Kwani na sisi siri zake hatuna? Sisi tumeishi naye.
Ndio.
Tumeishi naye. Kwa hiyo akilipua na sisi tunalipua. Shughuli imeisha. Na hata akilipua ujue cha kwanza tu, kile ambacho alikifanya Konde hawezi kukirudia mtu yoyote, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuongea kumshinda Konde. Konde ndo mwimbaji. Konde akiamua kusema mimi mwenyewe ndo niwe msemaji, babu sio wenyewe tunasanda. Hakuna mtu yoyote wewe usimuona point ambazo alikuwa anaongea siku ile pale pale airport.
Airport, yeah.
Point za maana, hata hao wanajifanya machao, wanajifanya waongeaji, akina sisi hatumuwezi Konde. Yaani Konde akiamua kuwa chawa wa muziki wake mwenyewe anafunika machao wote na machao wote wanakufa.
Kwa hiyo anaweza akasimama nyanja zote akaimba na akajisupport mwenyewe.
Ya, na akaweza kufanya anaweza kaamua bana mimi nataka niimbe sasa na mimi mwenyewe sasa nijiongelee. Hao wengine wote wanapotea bro.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunaona alimwandama kidogo Konde kweli, alimsema Lil Ommy, alimsema wakina Harmonize, alimsema Diamond na wengine wote. Kwa hiyo uwezo huo kumbe anao vile vile.
Ana uwezo mkubwa sana, alafu waogope. Yaani yule anavyojiita jeshi kaka, ni jeshi kweli. Anapambana na vitu vingi sana. Hizi ni vita za mchana tu ambazo watu mnaziona. Kuna vita za usiku. Sisi ndo tunajua. Konde anapambana na mambo mengi sana. Yule dogo muache kaka. Hawamuwezi kamwe. Yaani kwanza wameshamshindwa. Kwa alipofikia sasa hivi wameshamshindwa, na ndio maana sasa hivi ili uweze kutrend ni lazima muongelee Konde, ili uweze kutrend ni lazima muataki Konde. Na ndio maana watu wote unaona sasa hivi wanakuwa wanamuataki Konde ili waweze kwenda mjini, waweze kupenetrate ile.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Konde ndo ameshikilia mziki sasa hizi. Konde ndo ameshikilia fan base, yaani tuseme masuala yote ya media.
Sasa hivi amemzunguka yeye.
Sawa sawa.
Vitu haviendi bila Konde. Mwenyewe unaona sasa hivi vitu vinaenda bila Konde. Hata wao upande wa pili wakifanya kitu lazima wamuhusishe yeye ili mradi kitu chao kiweze kutembea. Yeah.
Kwa hiyo H Baba huu moto wa Harmonize hauwezi kabisa.
Hauwezi kabisa kaka. Tena asijitusu, asipime hata kwa kidole. Hayo maji hayawezi kaka, maji mazito. Maji yamemshinda Sadala ndugu yangu, ataweza H Baba?
Na kwa hiyo H Baba hapo hawezi kugusa kabisa.
Maji hawezi we mziki kaka, Konde ameshindikana. Konde ni hatari sana. Yaani H Baba hawezi. Ataongea nini? Sasa mimi najua hana cha kuongea. Atendea hapo ataongea nini? Labda atakaa aongee uongo, labda abunishi kwamba labda sijui Harmonize sijui kamchukua yule nani, sijui Brianna kafanya hivi, labda Harmonize sijui kale siku moja. Yaani hivyo ataongea tu uongo uongo, lakini hana kitu cha kweli, kwa sababu Harmonize siku ile ameenda pale ameongea vitu fact na amewahusisha mpaka baadhi ya viongozi. Kwa maana anachokiongea kipo real. Kama ingekuwa ni uongo sasa hivi ashakula pingu bro. Sasa H Baba ataongea nini? H Baba akiongea hapa atapuyanga, mwisho wa siku atajikuta yuko ndani.
Kwa hiyo H Baba bwana huko WCB wamemkataa, ndio maana sasa hivi tunamwona support kila sehemu.
Hawezi kukaa meza moja na Sadala. H Baba mimi namjua muda mrefu. Yaani muda mrefu sana namwataki Diamond kabla hata Harmonize hajatolewa WCB, kabla hata Harmonize hajawa WCB, yule pale anamwataki Diamond. Diamond anaiba nyimbo za watu, Diamond anakopi biti za watu, Diamond sijui hivi na hivi. Yeye mwenyewe ashawahi kulalamikia wameiba biti yake. Ashalalamika sana H Baba kama unakumbuka kwamba bana Diamond kaniibia biti yangu, Diamond sijui hivi na hivi. Yaani katika watu wanaongoza kumchafua Diamond ni H Baba. Mimi najua H Baba na Diamond hawezi kukaa meza moja. Yaani haiwezekani abadani asilani.
Kwa hiyo inawezekana ndo sababu ambayo hata siku ile alivyoalikwa kwenda kwenye mwaliko wake siku ile
Yeye mwenyewe anajistukia. Yeye mwenyewe anajistukia. Nitaenda pale sura yangu nitaiweka wapi? Nitakutana na Mama Dangote pale, nitakutana na Isma, atakutana na familia ile sasa ya Diamond. Sura yake ataiweka wapi? Unaonekana ni mnafiki complete.
Hamwezi mkampa show bwana H Baba katika ma legend pale Tabata.
Hawezi kupewa show, hawezi kupewa show. Awilo Longomba atakuja pale, ata perform pale, ataimba na Awilo, atapigwa attitude pale. Bora nitaenda kusimama mimi. Yaani naweza nikaenda kusimama mimi kwenye attitude baba.
Sasa H Baba ile.
Nafasi ya H nitaimba mimi. Kwani H ameimba nini? Mpiga pia kelele tu. H baba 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 baba. Kwani kufanya vile mimi nashindwa mzee?
Kwa ile nafasi bwana Kibanga utaenda kusimama wewe.
Ah, naenda kusimama mimi pa na naua vizuri tu bro. Hamna alichoimba, sisi tunafanya tu msaada kumsaidia bro, kumrudisha mjini apate deals, apate nini vitu kama hivyo. Yeye mwenyewe anashindwa kujiongeza bana. Wewe unaona upande wa pili kule Baba Levo. Ameongezwa na mwenyewe kajiongeza sasa hivi. Ana endorsement kibao, anapiga deal kibao au vipi bana? Kuna makampuni kibao ya kubeti na yanamchukua au vipi? Hichi ajiongezi, anataka kila kitu afanyiwe bro. Hakuna maisha hayo sasa hivi.
Sawa sawa.
Maisha ya hivyo hakuna. Wewe unataka upangiwe nyumba, ujengewe, sijui nini, ununuliwe gari, sijui ufanye. Hakuna maisha ya hivyo. Kwa hiyo ameshapotea, ameshajipoteza.
Kwa hiyo kwa mujibu wa H Baba alisema kuna video sauti zilivuja. Nadhani ulizisikia Juma Lokole alizivujisha akadai kwamba H Baba bwana alikuwa anadai kwamba yeye alitoka Mwanza akaja hapa Dar es Salaam kuanzisha maisha hapa. Lakini watu waliompokea ni Wasafi, Konde Gang hawakumpokea. Kwa hiyo wale ndio ndugu zake. Imekuwaje hapa? Au ndio alikuwa anataka ajengewe, apangiwe nyumba, apewe na gari?
Kwanza mimi naamini Wasafi hawezi kumpokea, labda walimpokea ni machawa wao tu wale vile vichawa vidogo vidogo vile vya kina Isa Azam, sijui akina nani akina nani, wale watu ambao wanapenda kuongelea ongelea mambo ya Wasafi. Labda hao ndio mimi nimeona kuna clip yuko na Isa Azam, yuko na nani. Basi lakini kusema eti mtu aache shughuli zake huko akampokea H, hakuna mtu anaenda kumpokea H Baba. H Baba hawamuelewi kabisa WCB bro. Yaani namjichanganya sana. Hawamuelewi kabisa. Mimi ndo nakwambia, mimi namjua H Baba na ujua muziki toka unaanza, tokea Diamond anatoka mimi namuona. Kwa hiyo tunajua H Baba na Diamond hawawezi kukaa meza moja. Niamini mimi bro.
Sawa.
Yule ameshajipoteza.
Kwa hiyo kashapotea jumla.
Kashapotea jumla. Sisi tulikuwa tunamleta mjini hapa. Hana sababu yoyote H Baba sasa hivi kuongelewa, lakini sisi ndo tulikuwa tunamfanya watu wanamuongelea. Sasa hivi akishaachana na sisi ataongelewa kwa kipi? Yaani kitu gani mtu atakaa afanya muongelee H Baba? Kwani kuna ma legend wangapi wamefanya muziki kuliko hata kina Daz Baba kwa kina nani? Watu hawaongelei. Akina Feruzi, kuna ma legend kibao wamefanya muziki hapa Bongo kuliko hata yeye. Isa ameimba nyimbo moja tu ya bubu sijui nini nini, si basi. Kwani H Baba amefanya muziki gani hapa?
Kaja na ngoma nyingine inaitwa Tobina.
Hamna nyimbo pale.
Tobina hiyo.
Hamna nyimbo pale. Kwanza Kilingala sasa hivi muziki wa vile sasa hivi kibongo bongo hauna market.
Kwa hiyo ule muziki anaofanya H Baba sasa hivi market ya
Hauna market. Sasa ule muziki sio walikuwa wanaimba kina Defao huko miaka ya nyuma, sasa hivi ushaona haya mabendi yenyewe yameshakata kamba. Unaona kuna bendi gani sasa hivi inasumbua hapa mjini? Sasa hivi ni midundo kwenda mbele, gonga makwaito mama pia. Hoya Konde Boy. Boss BAHRESA, nasikia kuna jambo zito umetuandalia tarehe 4 kaka, kabla ya tarehe 5 siku ya show. Tarehe 4 nasikia una jambo zito umetuandalia. Bana, ndugu zangu mashabiki wa Konde Gang, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, Tunawakaribisha sana tarehe 5 hapo Tabata shule babu. Kinanuka, kinachafuka. Wasanii wote ambao unawajua wewe, wasanii kutoka Niger, wasanii kutoka Congo, wasanii kutoka yani nchi tofauti tofauti, kina Otile Brown wanatimba hapo babu. Kwa tujisogeze hapo Tabata shule, tuje tusikilizie kimeo, kitanuka mzee. Na naamini baada ya show hiyo hakuna show nyingine yoyote itakuwa na mvuto hapa Tanzania zaidi ya Afro East Carnival. Kwa hiyo mnakaribishwa sana wazee. Haya bwana, baadaye.